ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, safari, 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 alipo, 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 alipo. Asanteni sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Kaimu Katibu Mkuu wa chama chetu, Mheshimiwa Mama Zainab, waheshimiwa viongozi wa chama, ndugu zangu vijana wa chama, asalamu alaikum kwa mara nyingine. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia sote kufika hapa tukiwa wazima. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie mkutaniko wetu huu wenye kheri kwetu na nchi yetu. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vijana, hamjambo? Wazima? Marhaba. Maudhui ya mkutano wetu huu ni ahadi ya chama chetu na mambo mengine ambayo mmezungumza nyinyi vijana. Nyinyi ndio nchi, si taifa la kesho, nyinyi ni taifa la leo. Sasa mimi kwa upande wangu nitagusia maeneo matano. Nataka nizungumzie haki, katiba, muungano, maridhiano na nafasi ya chama chetu kwenye yote hayo ambayo inabeba maudhui ya hizo ahadi ya chama chetu. Lakini ninataka kufanya rejea kwa Wazanzibari wawili mashuhuri sana ambaye kila mmoja wenu mnawajua. Na nataka niwaambie kwamba nimefanya hivyo kwa maksudi. Nimefanya hivyo kwa maksudi. Watu hao wawili kila mmoja wao ana wafuasi na wapenzi wake, na kila mmoja wao, wazungu wanasema ana detractors, kwa maana ana wahasimu wake. Na nimewachagua watu hao wawili kuwazungumza na kuwarejea kwenye mkutano huu kwa maksudi yangu. Na katika mazungumzo yangu haya mtatambua kwa nini nimefanya hivyo. Wa kwanza katika watu hao wawili ni marehemu Mzee Abedi Amani Karume. Lakini kabla sijaendelea niseme kwamba nina, wazungu wanasema bias, nina upendeleo Kwa wote wawili hao, wote wawili na upendeleo. Mmoja ni almarhum Mzee Abedi Amani Karume na mmoja ni Maalim Seif Sharif Hamad. Wote ninawapenda. Kwa hivyo nilitaka niliseme hilo mwanzo ili mtambue na mnitambue nilivyosimama kwa watu wote wawili. Nianze na huyu wa mwanzo, Abedi Amani Karume. Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema, amsamehe na makosa yake. Ninamjua kwa sababu hizi zifuatazo. Kwanza, mkwe wangu, maana mwanawe mke wangu, na dada yangu kaolewa na mwanawe wa mwanzo, tumebadilishana. Naam, tena sana. Dada yangu Shadia kaolewa na Amani Abedi Karume, rais mstaafu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Simjui sana kwa maana sikumuhai. Mimi nimezaliwa mwaka 67. Hata nafika kuuawa mimi bado mdogo sana. Lakini nimekuwa nikimsikia. Nikimsikia kwanza kutoka kwa mke wangu, na yeye hakumwahi babake, lakini anamueleza kutokana na yeye kumsikia kutokana na wazazi wake na walezi wake. Nimemsikia kutokana na mkwe wangu ambaye mke wake marehemu Mzee Karume, Bibi Fadi Abdallah Seif, alikuwa mke wake huyu, na mke anamjua mume vizuri. Nimemsikia marehemu Mzee Karume kutoka kwa mwanawe Amani Abedi Karume ambaye ni shemeji yangu mimi, pia amekuwa rais wangu. Nimemsikia kutokana na dada yangu ambaye alikuwa mkwewe. Sikumsikia kutokana kwa marehemu babangu mimi, kwa sababu kwa muda mwingi ya maisha yangu nilikuwa nje ya nchi. Nimerudi, babangu tayari ameshatangulia mbele yake. Amin. Lakini nikimsikia na nimemsikia kutokana na kaka yangu Himid Yusuf Himid, ambaye akinieleza ukaribu wa marehemu babangu mimi na marehemu Mzee Karume. Nimemsikia marehemu Mzee Karume kutokana na dada yangu Zariha Yusuf Himid akinieleza juu ya ukaribu wa marehemu babangu mimi na marehemu Mzee Karume. Na nimekuwa nikimsikia kama mnavyokuwa mkimsikia nyie. Kila mmoja wetu anamfahamu anavyomfahamu yeye, na sina tatizo la mtu yoyote anavyomfahamu anavyotaka kumfahamu. Na ndio maana nimetaka kumzungumza kwa nyinyi vijana, kwa sababu nyinyi mnaweza kuwa mnamfahamu mnavyomfahamu nyinyi, na wala si dhambi hiyo. Na hasa kwenye chama hichi tuna uhuru wa mawazo yetu. Hufukuzwi wala huadhibiwi kwa mawazo. Ndio misingi imara alotuachia almarhum Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema. Ndio maana bado tumesimama na misingi yake. Mmenifahamu vijana? Wa pili, marehemu Maalim Seif. Salakta. Lakini kabla sikuenda kwa Maalim Seif, wacha niende huko kwanza. Maalim Seif Nilianza kuwa miongoni mwa watu ambao wakimhujumu na kumtukana, na sasa nimekuwa mpiga debe wake mkubwa tangu uhai wake na baada ya mauti yake. Si mnaniona hapa nilipo? Naam. Maalim Seif huenda nikamzungumza kwa ukaribu zaidi kwa sababu namuelewa zaidi. Maalim Seif ni baba wa demokrasia wa taifa hili. Ni kielelezo cha demokrasia na mapambano ya haki na utawala wa sheria. Amejitolea maisha yake yote, kwa vile yeye mwenyewe alikuwa mtu mwema, akiamini katika wema, kajitolea maisha yake yote kusimamia haki ndani ya nchi hii. Na wazungu wanasema, nitatumia kizungu baadaye nitatafsiri, kwamba he was the best president we never had. Maana yake ni rais bora ambaye hatukupata kuwa naye. Ndivyo ulivyotaka Mwenyezi Mungu, lakini huo ndio ukweli. Sasa baada ya utangulizi huo, niendelee na yale ambayo nilikusudia kuzungumza na nyinyi. Lakini kabla sijaenda kwenye maudhui ya mazungumzo yangu, nilitaka tugusie matokeo ya hivi karibuni ndani ya nchi yetu. Haya ni muhimu sana kwa nyinyi vijana. Nyote mnajua matokeo ya uchaguzi mkuu mwaka 2015 yaliyomleta madarakani John Joseph Pombe Magufuli. Nchi yetu imepitia kipindi kigumu sana. Tumeona mambo ambayo hayajapata kuonekana kwenye taifa hili. Yametokea mengi humu. Tumeshuhudia utekaji, tumeshuhudia mauaji, tumeshuhudia maiti zikiokota kwenye vipolo, tumeshuhudia ukandamizaji wa haki zetu, tumeshuhudia kufutwa kwa haki za vyama vya siasa. Sadakta. Lakini mimi sitosema yeye peke yake, kwa sababu John Joseph Pombe Magufuli ni zao la Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo, waliotufikisha hapa ni Chama cha Mapinduzi, sio yeye peke yake. Na nimemtaja kwa makusudi kwa sababu nitakuja kuunganisha kwa nini kuna umuhimu ya kumzungumza yeye na chama chake mbele yenu nyinyi. Tumeshuhudia uchaguzi alousimamia yeye wa mwaka 2020 na matokeo ya uchaguzi yale, uovu na maovu yaliyofanyika, Wazanzibari tulivyouliwa, waliobakwa, walionajisiwa, waliotekwa, waliotiwa vilema, shote Tulishuhudia matokeo yale, na ni muhimu tuyazungumze na kuyakumbuka, kwa sababu vijana, kesho yenu haianzi kesho, inaanza leo. Hatuwezi siku nenda siku rudi tunapuuza maovu yanofanyika ndani ya nchi yetu, tukichukulia na kudhani kwamba yatakwisha. Hayeshi, kwamba aje leo aje rais mwema, kesho aje jahil waturudishe nyuma, au tunahitaji taasisi na vyombo madhubuti ya kuhakikisha kwamba watu waovu hawapati nafasi ya kuwa viongozi ndani ya nchi yetu. Nyinyi vijana ndio taifa. Hatma ya nchi hii iko mikononi mwenu, lakini mnahitaji kutambua nchi hii ilipotoka, tulipo na nini hasa tunahitaji na aina gani ya uongozi tunahitaji ili tuwe nchi bora zaidi yenye haki sawa kwa wote mbele ya sheria, nchi isiyokuwa na ubaguzi na nchi ambayo inajenga matumaini kwa vizazi wa kizazi chake. Tunahitaji kuwa na chaguzi zilizokuwa huru na zenye haki, kwa sababu bila ya uchaguzi uliokuwa huru na wenye haki hamwezi kuwapata viongozi mnaowataka. Na ikiwa hamwezi kuwapata viongozi mnaowataka, ndio mnapata takataka, na ndiyo hali tuliokuwa nayo sasa. Uchaguzi wa Jecha walitia mpira kwa pani, wakaenda nao mbio. Mwaka 2020 hapakuwa na uchaguzi. Lakini je, tuvunjike moyo na hayo? Hapana. Hatuwezi kurudi nyuma. Lazima tupambane na kusimamia haki zetu na tuhakikishe kwamba CCM inaondoka madarakani. Mmezungumzia wengi wenu wakati mnazungumza, mmezungumza ajira. Ajira wakati CCM iko madarakani haiwezi kupatikana. Haiwezi kupatikana. Watachukuliwa wachache, watatiwa kwenye vikosi na wao wenyewe hawazipati. Watachukuliwa wachache, watatiwa ndani ya serikali kwa sababu hakuna jengine la kufanya, hakuna shughuli nyingine. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina sera zilizokuwa mbovu, na bila ya mamlaka ya kufanya maamuzi huwezi kuwa na uchumi unausarifu na kuusimamia, na hilo ni tatizo jingine kubwa. Nyinyi vijana mnavunjika moyo, hamna matumaini, yote kwa sababu tuna chama ambacho kimejiweka serikalini kwenye madaraka, lakini hakina dira.
na wala hakina uwezo. Na tatizo kubwa linatokana na mfumo wa muungano tuliokuwa nao. Limtaja marehemu Mzee Karume. Mzee Karume kwa mwaka wa uhai wake wa mwisho, mwaka mzima alikuwa hazungumzi na Mwalimu Nyerere. Kwa sababu, na hili hatusemi sisi, linasemwa na wao wenyewe na limeandikwa kwenye vitabu mbalimbali. Kwa mwaka mzima hawalikuwa hawazungumzi. Mimi naamini kwamba Mzee Karume alizinduka na kutanabahi kwamba Mwalimu Nyerere alitaka kumfanyia hadaa na kumnyang'anya nchi yake. Kwa hivyo vijana nyinyi, bila ya Zanzibar yetu kuwa na mamlaka kamili, matatizo yake hayawezi kutatulika. Msidanganyike wala msidanganywe na maneno na porojo za Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuwa suluhu la tatizo la mfumo wa muungano, kwa sababu tatizo ni Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi sera yake ni serikali mbili kuelekea moja. Mbili kwa wao ni nyingi, wanataka ipi? Moja. Kwa maana mbili wanaziona nyingi. Chama hichi cha ACT Wazalendo katika ahadi yake kinazungumzia mamlaka kamili ya nchi yetu, na hilo halina mjadala. Kwa hivyo mamlaka kamili, mutambue vijana kwamba ndio mwarobaini wa matatizo mengi mnayoyazungumzia. Mifano iko mingi sana, leo si pahali pake, lakini mjue mkitambua kwamba Zanzibar inahitaji mamlaka kamili. Tunahitaji kujipambanua ndani ya muungano huu, kwa sababu mapinduzi hayakufanyika kwa kumuondosha mkoloni mmoja kumleta mkoloni mwingine. Hayo hayakuwa madhumuni ya mapinduzi. Na ndio maana na mimi nikazungumza niloyasikia kwa hao nilowataja, hawakuwa na madhumuni hayo. Nimemzungumza Mheshimiwa Samia na nikauliza swali, je, kuwa na rais mwema kwa bahati mbaya au nzuri inatosha? Hapana. CCM washatuonesha kwamba wameshindwa, hawana uwezo tena. Wao wenyewe wanasema kwamba wanapata marais kwa ajali. Njia pekee ni katiba mpya, katiba ambayo itaakisi matumaini ya Wazanzibari, kwa sababu kuna mambo mawili hapa, kuna Tanganyika na kuna Zanzibar. Sisi Wazanzibari, sisi tunasimamia na kupigania maslahi yetu sisi. Katiba hiyo lazima ikidhi matumaini yetu sisi, na hili nyinyi vijana ndio mulibebe, na linahitaji vijana kwa sababu nyinyi ndio mko wengi.
Nyinyi mkiwa wawakilishi wao, kila mmoja wenu mkitoka hapa kwenye viambo vyenu huko, swali la katiba liwe na umuhimu wa pekee. Bila ya kupata katiba ambayo itakidhi matumaini yetu sisi Wazanzibari, basi tusahau yale ambayo tunayatumainia. Na lolote ukilitaka lazima usimame na upambane nalo. Nitakupeni mfano mwaka 2015, na hili nishawahi kulisema kwenye mkutano wa hadhara. Wakati Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema, anaanza utaratibu wa kupanga serikali yake, fikra kubwa iliko sehemu kubwa ya serikali yake kuwa ya vijana, kwa sababu akiamini, na walitokea watu wakawa wanamwambia sasa huyu vipi, yule vipi, akawaambia hapana, hao wakati wao sasa basi, na hata mimi mwenyewe nitasimama awamu yangu moja kama rais wenu, baada ya hapo nitaondoka, nitamwachia mtu mwingine. Tunahitaji uongozi wa namna hiyo, kutokana na chama kisokuwa na madoa, kinachojitambua, chenye mwelekeo, kisosuasua na kurudi nyuma, hasa kwenye maslahi ya Wazanzibari na hasa vijana. Na ndo maana ahadi ya chama hichi hazijajificha ficha, ziko wazi. Tunapozungumzia mamlaka kamili hatutafuni maneno. Katika mkutano wa hadhara wa mwisho wa Paje, ndugu yangu Jussa alisema hata ikifika kugawana mbao. Na tuna kauli nyingine siku hizi kwamba ujinga ujinga sasa basi. Hatutaki ujinga ujinga, hasa kwenye maslahi yetu. Na CCM ndugu zangu Wazanzibari wenzangu, ukweli ni huu, CCM lazima tuiue. Kama hamjaiua CCM, CCM itaendelea kutuua. Si mmesema nyie mnauliwa kila uchaguzi? Wataendelea kukuweni. Kwa hivyo tushikamane, tuwe na ahadi ya kwamba kila mmoja wetu ataendelea kufanya kazi ya kuimarisha chama hichi na misingi yake, ili CCM tukiue, ili sisi Wazanzibari tupate ahueni. Basi tuishindilie na tuizike kabisa, ili turudi kwenye ustaarabu wetu, tuishi kama watu tunautambua utu wetu na utu wa wenzetu, tuishi kwenye nchi aloyotea Maalim Seif iliyokuwa na haki sawa kwa watu wake wote. Hakuna mtoto yoyote au mtoto mtu yoyote yule anaadhibiwa. Nitakupeni mfano mmoja wa mtoto wangu mwenyewe.
Wa kumzaa. Tena kesi yake sio kwamba alikuwa anatafuta kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi kipya, alikuwa nacho. Wakati umefika, kwa maana kila uchaguzi vinabadilishwa vile watavibadilisha mpaka watakoma. Wafanye wanavyofanya, Wazanzibari hatuwataki. Wakate majimbo wakatavyo, zile ni kashata tu kama anavyosema Mheshimiwa Jussa, tutazila tena na tangawizi na kahawa. Lakini CCM ndani ya nchi hii hawashindi. Niendelee na mfano, ni muhimu kwenu. Wakamnyima yule kijana, akarudi kwangu akaniambia, baba, nimekwenda, kitambulisho nacho, umenikatalia, umeniambia sina haki nacho. Nikamwambia la. Nikamwambia unajua kwa nini umekataliwa wewe? Akaniambia naam, najua baba, kwa sababu yako wewe. Nikamwambia naam, nimekataliwa kwa sababu yangu mie. Unataka kufanya nini? Akasema mimi nataka kudai haki yangu, sababu hii ni haki yangu. Nikamwambia twende. Tukapanga mikakati. Kabla hatukuanza ule utaratibu, nikashauriana na mke wangu. Nilipomwambia akashtuka, akasema mume wangu, wataniulia mwanangu hawa. Kwa sababu kipindi kile kila wiki nilikuwa ninasachiwa, Madema nilikuwa sitoki, makao makuu ya polisi nilikuwa sitoki. Said Shabani anatikisa kichwa, maana ndo wakili wenyewe huyo, kila tukituone na makamo pia tukimkimbilia. Nikashauriana na yule kijana, kaambia mama yako anahofia kwamba watakutoa roho hawa, na mama yako kipindi hichi ameshapitia mengi sana, na kushauri hebu tusubiri kidogo. Akahadhibika sana, akasema mimi sitaki tena. Umemnyima yeye na mke wake wote wawili. Nikamsihi akatulizana, lakini likawa linamkereketa si kila siku ya Mungu. Anataka haki yake, hakubali, kwa sababu haki yake akiwa mwananchi. Ilipojiri, kuna siku nilitoka mimi nkenda kamuona kiongozi mmoja mkubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nikamueleza, nikamsikilizeni nyie kwamba huyu hana kosa. Kama kuwakosa nimewakosa mimi, lakini na mie sina kosa kwa sababu nimeamua kwa maksudi, sitaki. Lakini sioni sababu kwa nini niadhibiwe, aadhibiwe mwanangu kwa sababu yangu mie. Nikawaambia pia kwamba wapo kule wanakereketwa, wanaumwa kwamba huyu mjukuu wa Karume na Yusuf Himidi linawakera pia, lakini huyu hakuwachagua wazee wale, Mwenyezi Mungu kamchagulia. Sasa kama wanakerwa, waache wakerwe mpaka wafe. Hilo ni tatizo lao, si tatizo la huyu kijana. Wakazungumzwa wahusika, lakini halikuishia pale. Alipokwenda akaitwa makao makuu ya uhamiaji, walimhoji kwa zaidi ya masaa 4, wakawa wanahoji uraia wake, lakini bado yule kijana hakurudi nyuma. Hatimaye Yeye na mke wake wakapata vitambulisho vyao vya Uzanzibari kazi. Kwa nini nimekwambieni kwamba haki hutafutwa, haki hupiganiwa, na Zanzibar ya kesho iko mikononi mwenu. Kama hamjasimama mkapambana, hatufiki pahali. Na mapambano hayo yaanze na nafsi yako wewe mwenyewe. Ujiulize wewe unafanya nini katika kuibadilisha na kuleta mageuzi katika Zanzibar hii. Makamo hawezi peke yake, anatuhitaji sisi na kila mmoja wetu kupambana kwa pahali pake. Kwa hivyo vijana, mkitaka Zanzibar hii ibadilike, anza kujibadilisha nafsi yako kwanza. Huwezi kurudi nyuma, na msirudi nyuma, na hatuwezi kurudi nyuma. Wazungu wanasema we cannot afford to do so, kwa maana hatuwezi. Tukirudi nyuma tunaiangamiza nchi yetu, tunaitelekeza nchi yetu na kizazi chake. Kila mmoja wetu anapaswa kupambana kwanza kulinda haki yake. Usikubali kudhulumiwa, usikubali kudhulumu, usikubali na wewe kuonewa, na usikubali kumwonea mtu. Lakini nchi yetu tuisimamie na tuipambanie. Mimi kama mzazi, kwa kitendo kile cha mwanangu yule, nimejenga heshima kwake. Nimeona kijana ngangari, kwa maana haki yake anaisimamia. Sasa nilitaka niwaeleze hilo, vijana mfahamu kwamba nchi hii tutaibadilisha sisi wenyewe. Marehemu Karume akisema mwenye nchi ni mwana wa nchi. Zanzibar ituume sisi, Zanzibar tuisimamie sisi, Zanzibar tuisemee sisi, Zanzibar tuikingie kifua sisi. Na nakuambieni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika safari yetu. CCM ya jana, CCM ya leo ishakuisha ile. Wana mabavu ndio waliobaki nayo, hawana watu tena. Lakini tumeambiwa hakuna lilokuwa na mwanzo likawa halina mwisho. Lakini sisi hatuwezi kusubiri, inabidi tufanye jitihada kubwa na za maksudi kuhakikisha kwamba tunakifuta Chama cha Mapinduzi kwenye medani na historia ya nchi hii. Hiyo ndo njia pekee tutakuja kupata ahueni na matumaini na dira wa Zanzibari. Na jamani, tatizo sio Watanganyika, tatizo ni CCM. Fitna wametia CCM baina ya Watanganyika na Wazanzibari kutokana na uovu wao na sera zao mbovu. Nimalizie la mwisho, maridhiano. Urithi tulioachiwa na marehemu mzee wetu Maalim Seif ni ya maridhiano. Hilo tusilidharau. Maalim Seif ameweza kuendelea Kuongeza wafuasi wake wakati wa uhai wake na hata baada ya kufariki kwake, kutokana na misimamo yake na imani yake. Hata sisi wengine ambao kihistoria hatupasi kuwa huku, tulibadilika baada ya kuona udhati wa nafsi yake. Na hili msilichukulie kwa wepesi wepesi. Na ndio maana mwanzo nilikwambieni, nilianza kuwa katika mtu ambaye nikimtukana na kumhujumu, hatimaye nimekuwa mpiga debe wake mkubwa. Pana sababu, sio bure. Maalim Seif alikuwa mkweli, hakuwa mnafiki, hasa kwenye misingi ya maridhiano. Baada ya 2009 na 10, kama mnavyojua nyote, nilikuwa mimi mjumbe wa kamati ya maridhiano ikiongozwa na marehemu Mzee Moyo, mwenyekiti mwenza akiwa Mheshimiwa Abubakar Hamis Bakari, mjumbe wake mwingine alikuwa Mheshimiwa Bimani, Mheshimiwa Jussa, ndugu yetu Edi Riami. Yupo. Sasa hilo itabidi mkamwambie mwenyewe, lakini anatusikia, salamu zitafika. Lakini niwahakikishie kwamba Edi Riami anaipenda hii nchi na mwana maridhiano. Baada kipindi kile mimi nilijenga imani kubwa sana na Maalim Seif, na nilifika kuamini kwamba yale nilokuwa nayajua na nikaja yale nilokuja kuyatambua juu ya Maalim Seif yalikuwa tofauti kabisa. Maalim Seif akiamini juu ya umoja wa Zanzibar na hakuwa mnafiki juu ya swala hilo. Katika kipindi kile alipita mambo mengi sana. Ingekuwa mnafiki ingeweza kuacha njia na historia ya nchi hii pengine ingekuwa tofauti. Mengine hatuwezi kuyasema hadharani kwa sababu yanawagusa watu kwa karibu sana. Lakini itoshe na nyinyi vijana kuamini kwamba Maalim Seif alikuwa mkweli na akiamini kwa dhati juu ya maridhiano na umoja wa Zanzibar, na akiamini kwamba bila ya serikali ya umoja wa kitaifa na maridhiano wa Zanzibari hatuwezi kuponesha vidonda vya kihistoria vya nchi hii na watu wake. Na yeye alidhamiria kuviondosha na kuitibu nchi hii. Nilishuhudia mwaka 2015 ambapo alituambia wazi wazi, pamoja na lile ambalo nilikuambieni kuhusu habari yeye kutaka kuunda serikali ambayo sehemu kubwa watakuwa vijana, lakini pili alikuwa muwazi wa kusema kwamba mimi nitajumuisha wengi zaidi kutoka Chama cha Mapinduzi nikishinda. Tena haitokuwa kwenye ngazi ya uwaziri tu, nitahakikisha kila ngazi ya utawala patakuwa na taswira sahihi ya serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu akitambua kwa bila kuchukua juhudi hizo tutaendelea kubaguana. Huyu chotara, sisi tumepindua, hatutoi, na ndio maana kila uchaguzi tunauana. Tena wanachaguliwa wakuuliwa. Wamekosea? Wanaanzwa Wapemba, ndio walengwa wakubwa.
Halafu wengine wote waliokuwa hawakubaliani na Chama cha Mapinduzi. Haya ni mazingira ambayo Maalim Seif yakimchukiza sana. Alikuwa anataka kuwa rais ili haya yeshe, kila Mzanzibari awe sawa na mwenziwe, sheria imtizame Mzanzibari sawa na Mzanzibari mwingine, serikali itende haki baina ya Wazanzibari wote. Hayo ndo alikuwa anayataka marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, akichukia damu ya Zanzibari kumwagika. Mwaka 2015 wakati wanakuiba uchaguzi, ndio ilikuwa mara yangu ya mwanzo kuwa katika uongozi wa upinzani. Tulikuwepo kwenye ile ofisi yetu ya chama kile Mtendeni. Wenzangu hawa nafikiri baada ya kumtizama wakaona ni taabani, maanake sijazoea. Huko nyuma mimi ndo nilikuwa na watuma wale askari wa vikosi polisi. Sasa nikajikuta wananifuata mie. Taabani hali yangu, wametanda kote Mtendeni huko, mabomu na risasi tu pa, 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 pa. Na kina Jussa wakanitizama wakasema, taabani huyu. Hakutokeki. Ofisini kwa marehemu Maalim Seif, yeye kalala juu ya kiti, mimi nikawekwa chini yake pale. Wakaona pengine huyu atakuwa salama hapa, huyu atakuwa afadhali. Siku tatu nimelala chini ya miguu ya Maalim Seif. Lakini nimeona nini kipindi kile? Chama cha Mapinduzi kilikuwa tayari kishasambaratika, hawajijui, hawajitambui. Si wanasema wamepindua hawa? Wanakubalika, wana watu, wana mabavu. Sasa ikiwa unakubalika utafuta uchaguzi. Maalim Seif katika kipindi kile, hasa zile siku za awali, kulikuwa, sitaki kuwataja, lakini viongozi wengi walokuwa kichwa ngumu, washawiva kama mlivyoivanyia vijana, kwamba hatutaki, hatukubali tena, sasa tuache tukafe. Na muda ule ulikuwa muda mzuri sana, kwa sababu walikuwa washasambaratika, hawajijui, hawajitambui, wahoi. Wengine walipinduka majumbani mwao huko, hata kunyanyuka hawawezi. Lakini Maalim Seif alisema hapana, mimi siwezi kwenda kwenye njia hiyo. Sitaki damu ya hata Mzanzibari mmoja imwagike kwenye ardhi hii. Damu ishamwagika ya kutosha. Basi tena tutaendelea kusimama imara, kupambana, kusimamia haki zetu, kupambana kwa ajili ya haki zetu kwa njia ambazo ni sahihi, si za umwagaji wa damu. Na huyo ndio Maalim Seif Sharif Hamad, kiongozi wa aina ya pekee. Kwa nini nimesema hayo kwenu? Na nilianza kuwataja wote wawili mwanzo huko kutokana na taathira yao wote wawili hapo kwenye nchi hii na hapa tulipo leo. Ndugu zangu, nyinyi Vijana wa leo lazima mutafute njia yenu wenyewe ya kuelekea kwenye Zanzibar iliyo bora zaidi. Tuna tatizo kubwa sana, na mtanisame kwa lugha ambayo nitaitumia. Tuna tatizo la watu wazima wa chimvi. Mmekusudia nini? Kuna watu, hasa watu wazima ndani ya nchi hii, wameng'ang'ania historia iliyokuwa potovu. Mimi siamini kwamba mapinduzi ya mwaka 1964 yamefanywa kwa lengo la kuendelea kuwaadhibu wananchi wa Zanzibar. Mimi siamini hivyo. Naam, nashukuru kwamba hamuamini hivyo, kwa sababu haingii akilini kwamba unamuondosha mkoloni ambaye alikuwa anayekuadhibu, halafu na wewe unaendelea kuwaadhibu watu kama alivyokuwa anawaadhibu watu yule mkoloni. Sasa kuna tofauti gani baina ya wewe na yule ambaye umemuondosha? Kwa hivyo mimi sioni ikiwa CCM wanasema kwamba wamepindua kwa sababu walikuwa wanaadhibiwa na leo wao wanaendelea kuwaadhibu Wazanzibari, basi mimi naona wao na wale wakoloni sawa sawa, hakuna tofauti yoyote ile. Kwa hivyo mimi siamini kwamba yale mapinduzi yalifanyika kuendelea kuadhibu watu. Hapana, yamekuja kuondosha madhila na kubadilisha maisha ya watu. Kwangu mimi hiyo ndio tafsiri sahihi ya mapinduzi yale, kwamba nchi huyuke, watu maisha yabadilike na watu wawe sawa. Kwa hivyo lazima nyinyi mutengeneze barabara yenu wenyewe. Mkiendelea kututegemea sisi watu wazima wa chimvi tuliokuwa na tabia zetu mbovu na mawazo potovu, tutaendelea kuwapotosha. Tokeni kazungumzeni na vijana wenzenu wa Chama cha Mapinduzi kule, mujenge Zanzibar ambaye itakuwa tofauti na hii tuliokuwa nayo. Hatuwezi kukosa matumaini, lakini lazima muwe wajasiri, muitafute, muisimamie. Chama hichi hakimgombi mtu kuzungumza na mtu, kazungumzeni nao. Kama hamjatafuta njia na barabara yenu wenyewe na mkawa nyinyi ndio mnaongoza mabadiliko ya kutupelekea kwenye Zanzibar moja, Zanzibar mpya na yenye mamlaka kamili, basi mabadiliko kupatikana si rahisi. Nafikiri mmenifahamu. Basi ndugu zangu, mimi niishie hapo. Niwatakie kila la kheri na niwaombe kwamba kwanza tusikose matumaini, tuendelee kushikamana ili tuweze kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba mageuzi na mabadiliko yanakuja kwenye nchi yetu, ili Zanzibar iishi na ihuike. CCM lazima ife na tuirudishe ilikotoka.
Asanteni sana. Ndio ilikuwa mara yangu ya mwanzo kuwa katika